Sio bwana, tulikuwa hatuna tofauti tulivyoanza, so mengine yametoka tokea yamepita, so for this time tunafanya kazi, au sio bwana? Kwa hiyo TMK ipo, TMK we back again. Yes man.
Memba ambao umeamua kwenda nao mjini sasa hivi ni nani na nani hapa?
Sisi ndo waanzilishi wa sasa hivi na nafasi ziko wazi. Hii sisi tunatetea wilaya yetu, ndio maana ndio TMK Wanaume Family. Anataka kuja tulikuwa naye, milango iko wazi, ila afate taratibu na msingi ambao ulikuwepo. Hakuna mtu ana matatizo na mwenzie, mambo mengine yanaongeleka tu chini chini, maneno maneno mengi, lakini washikaji ukikutana unagonga cheers, mambo yanaenda. Track tumeshatengeneza hapa ni watatu, mfanya mimi, Nature na Dolo. Unaona hapa kuna Omi Kichwa, kuna members wengine, yupo Luten Kalama naye amekuja. Yupo Triple naye amekuja, tulikuwa naye hata leo ameshindwa kufika tu hapa kwa sababu msibani, sababu kazi zimembana. Kwa hiyo ni masela wapo, yule ambaye wewe utamuona ujue naye amekuja, na aweze kaja mtu tukamkataa, afuate tu utaratibu kama tulivyokuwa mwanzoni. TMK tulikuwa 29.
Hii TMK unajua jinsi ilivyorudi, hakuna mtu ambaye ataamini, kwa sababu tumekutanishwa tu na Mungu ghafla kiukweli, lakini kiu yetu ilikuwa turudi pamoja kutokana na mashabiki wetu wanataka turudi pamoja, na inshallah kuna toka tumerudi tumetumia muda mchache sana kupata management mpya, wote watatu unaotuona hapa. Kuna ngoma ambazo tumefanya ni nzuri, zipo on the way kutoka, na sasa ni muda sio mrefu watarajie mashabiki zetu kupata raha, burudani, tena burudani iliyopitiliza, burudani waliokuwa wanaitaka. Sasa kwa sababu tumesharudi wenyewe, watapata burudani yao ile ile. Maana kila siku tunasema watoto wanakosea mziki, tunabidi tuwarekebishe. Mziki umekuwa slow sasa hivi, mziki sasa hivi sio kama ule ambao ulikuwa unausikiaga zamani. Lakini kidogo sasa hivi mziki hauna maadili, watu wanatunga ovyo ovyo nini. Mtu hawezi kutunga nyimbo kama nyumbani ni nyumbani, mtu anatunga mapenzi kila siku. Mapenzi yapo, lakini kuna staili za kutunga mapenzi. That's why unaona sasa hivi nimefurahi. Mimi nimefurahi tu. Siku zote huwa na furaha. Lakini nimefurahi zaidi kwa sababu sasa hivi Temba yupo, Dolo yupo, mimi mwenyewe, sisi ndo wenyewe, Omari yupo, ndo Temeke wenyewe ndo sisi. Na kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine watakuja nawakaribisha, lakini kukaribisha kwetu kama alivyosema Temba inaendana na system. Lazima tuelewane kwanza, watu waingie mikataba. Basi tushaingia mikataba tutafanya. Yeah.
Na hili la KR likoje?
Na Kayala yupo TMK, lakini bado sasa hivi tunasainiana mikataba. Sisi tulikopo hapa watatu na utuona mikataba tayari. Ndio maana unaona tunasema Temeke. Kwa hiyo Kayala inabidi asubiri tuandikishane naye mkataba, tuende kisheria sasa. Maana mwanzo tulikuwa tunafanya muziki ulikuwa kiuni kiuni. Yaani mradi tu liende. Mwisho wa siku inakuja kuwa problems. Yeah.
Amesimama yeye pia na Temeke yake. Wisi labda mtawachanganya mashabiki KR Mula na Temeke yake, na huku kama unavyozungumza mpaka sasa hajadondoka wino.
Hauwezi kuchanganya mashabiki kwa sababu watu wanawajua wote, sisi wanatujua watoto wa Temeke. Hawezi kuwachanganya. Sababu Temeke yake ina maana itakuwa na jina, ina nickname yake nyingine. Temeke lakini ina nickname yake nyingine.
Temeke family wanaume.
Hii hapa haitoitwa nani Temeke hiyo. Hii ni TMK. TMK haipo halisi, haipo TMK Mapangasha. Hii ni TMK kama TMK. That's why unaona hatujatangaza kwamba hii inaitwa TMK gani mpaka dakika hii. Lakini hii TMK sio ndo anzilishi, ndo watoto wa Temeke, ndo sisi. Inabidi sheria tuiweke mbele ili tuweze kufaidika miaka ijayo, kwa sababu ukiandika mkataba miaka inayokuja utaona faida yake wewe na watu wanaokuzunguka na familia, tuseme kwa kifupi. Yeah. Mimi nadhani ni hivyo tu.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge, lazima sasa hivi mchele tupate. Sasa hivi kazi ipo.
Doni ametia mpunga hapo.
Mchele koka, chapati kongolo, kachumbari ya matango. Hivyo yani.
Nasikia mmepata tajiri wa Mererani huko, anacheza na madini tu, kaamua kuja kugawana na nyinyi mkate.
Ni kweli sasa hivi tuna Doni, lakini Doni ambaye anajua sheria, ni mwanasheria na anajua sheria. Kwa hiyo afadhali tumwachie yeye kazi, hawezi kutuzingua kama tulivyozinguliwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mafanikio nahisi tutapata kwa kupitia yeye, kwa sababu kupitia Extreme hao anaitwa yeye mwenyewe, kampuni yake ni ya Extreme.
So tunafanya mazoezi kule Bahari Beach. Tunawakaribisha watu wote waje waone tunafanya.